Bana, ndoa ya Juma Jux imezua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, especially ukipitia katika pages mbalimbali za nchini Nigeria, na ni namna gani ambavyo hili jambo limepata spotlight. Lakini kitu ambacho tulikuwa tukifahamu, tumeweza kufuatilia yule mama yake na Priscy ambaye ni mke sasa hivi, mke halali kabisa, mwandani halali kabisa wa Jux, ametajwa kuwa mwana filamu ama mcheza filamu maarufu namba 3 nchini Nigeria kwa kuingiza mkwanja. Unaweza ukaona ni namna gani ambavyo Priscy ametokea katika familia ya kishua, na wengi tulidhani kwamba labda Priscy ni cha njaa na nini, wao ndo wamemtongoza Jux na vitu vingine, lakini kumbe si kitu cha kweli, ni mapenzi tu ambayo yanaendelea hapa, kwa sababu Jux ukiangalia yuko vizuri, lakini Priscy naye pia yuko vizuri pia. Kwa hiyo hakuna mnyonge pale kwenye lile penzi. Kwa hiyo Jux amejiokotea dodo chini ya mpera, kwa sababu hakuna mambo ya tuma na kutolea na nini, yani in short binti anajimudu. Na ukiangalia sasa hivi ameshaanza kupata madili ya ubalozi kwenye sehemu mbalimbali, kampuni mbalimbali hapa nchini Tanzania na kule kwao Nigeria. Unaweza ukaona ana influence kiasi gani na ana fedha kiasi gani za kuweza kurani masuala yake binafsi. Kwa hiyo Jux amefunga ndoa siku ya Ijumaa na mastaa kibao walikuwepo akiwemo Marioo, Diamond Platnumz, Zuchu, mastaa wengine kina Kusa, kina nani walikuwepo pale ili kuweza kumsapoti mshikaji wao Jux ambaye ameweza kuaga ukapera. Lakini swali linakuja ni kwamba ni kwa nini amekuwa akichelewa sana kufunga ndoa, kwa sababu amekuwa na mahusiano na watu wengi mno ambao sisi tunawajua na wengine pia hatuwajui. So na niliwahi kufuatilia interview yake moja, akawa anasema kwamba alianza ku date na watu maarufu. Mmoja kati ya watu maarufu ambao aliwahi kudate nao ni Jacqueline Wolper, na hili jambo lilinishangaza sana. Yaani hata kabla ya yule Jack ambaye alikamatwaga kule China, alifunguaga jela China, kumbe bwana alidate na Wolper, na Wolper naye bwana kasanganya mno. Yaani kasanganya kweli, yani kamaliza mastaa wote naweza nikasema, kwa sababu nikikutajia list yake hapa wewe mwenyewe utashangaa, kwa sababu ni mastaa karibia wote ambao wapo kwenye mainstream waliwahi kutoka na Jacqueline Wolper. Ukimzungumzia Diamond, Harmonize, Harmonize sasa hivi yupo na Rich, lakini pia alishawahi kutoka na vibopa mbalimbali, na maanisha vigogo mbalimbali wa serikalini. Kwa hiyo unaweza ukaona ana heka heka kiasi gani kwenye masuala ya kimahusiano, lakini all in all ni katika namna ya kutafuta tu sehemu sahihi ambayo yeye mwenyewe itampa furaha. So Jux yuko kwenye ndoa sasa hivi na sherehe, na anataarifiwa hapa kwamba kuna sherehe zaidi ya 4 ambazo zitaanza kufanyika hivi karibuni, kwa sababu hiyo ya juzi ilikuwa sio sherehe, ilikuwa tu ni ndoa na watu mbalimbali walitakiwa kuhudhuria ili tu kuona kwamba kutia ushahidi kwamba mshikaji ameoa na all that, lakini na ilipostiwa kwenye mitandao na nini, lakini haikuwa sherehe. Kwa hiyo kuna sherehe nyingine 4 kuweza fanyika nchi tofauti tofauti. Kama unavyojua wakwe zetu wako Nigeria, na nilimsikia Ommy Dimpoz akisema kwamba katika hizo siku ambazo zitakuwa ni za sherehe wataonyeshana kwenye kuvaa yeye pamoja na Jux. Kwa hiyo tusubiri pia hilo bato la kuvaa. Hii ni NTV.